Ni aje wadau, najua uko na ballot paper ama uko na share certificate ama ulinunua a plot kutoka zile cooperative za kitambo. What do we do next? The next step ni kutumia receipt zenye uko nazo, alafu uende kwa hiyo housing agent wakupea allotment letter. Allotment letter wanamaanishaje? Hiyo ni approval that hii ballot paper ama hii ballot box hii parcel ama hii plot tulikuwa tumeallocatia client namba fulani. Tumepatana. Sasa ukisha kuja na allotment letter, what do we do? The next thing ni to ensure surveyor lazima afike kwa ground na achore surveyors plan. Sasa surveyors plan akishachora ata confirm the four corner beacons of your ballot ili ikue nini ichukue precisely na achore survey plan. Sasa survey plan ikiapproviwa ndio itaitwa blueprint map. You get it? Sasa tukiwa na ile blueprint map, the other thing tunahitaji, tulishasema tuko na the barua from the housing agent yenye ina approve that tulishalipa na nini, hii ndio umeonyesha receipt zako na wakubwa wa chairman wamekuandikia. Hiyo inaitwa the housing letter. After hivyo, then the other thing yenye tunahitaji from then tunahitaji a sealed RIM. Sealed IRM inamaanisha ni ile register index map, lakini sasa imesealiwa kuconfirm that ile survey plan ilishaupdateiwa na imeapprovika na blueprint map imetokea, na ndio maana the registry index map imekuwa sealed. Kutoka hapo, what next do we do? Tunahitaji tu your KRA PIN, your ID and four passports. Then tutaweza kujaza Land Registration Act number form 33. After tumejaza hiyo itacertifyiwa na pia zinahitaji kuwa ziko commissioned. After that we will take them to the registry and your parcel itakuwa registered, na hiyo registrar ataandika hiyo transaction kwa registry pale kwa green card, alafu title deed yako within 3 weeks, as long as we meet the registrar's fee na stamp duty yake, title deed yako itatokea. So ambapo uko hapo ama unasikianga neighbour yako ama cousin yako ama mwenzako anafanya kazi anasemanga tu wako na ballot paper ama wako na share certificate, Njogu Surveyor ako hapa, I'll just direct you, give me a call. Lakini tukumbuke call kwa Njogu Surveyor lazima ulipe 500 ya consultation, you get it? Sasa hiyo ni kulipia intellectual property. After tumelipia hivyo, sasa kama uko na karatasi zenye zinafaa, utaenda utafute kama uko nazo, pia kama huna pesa yenye inahitajika, alafu ndakutuma kwa ofisi tukuje tu confirm kama kila kitu niko salama, you get your title deed. So Njogu Surveyor ako hapa, civic education kwa TikTok, lakini one on one consultation at a charge of 500 shillings. Thank you.